Kuna sekeseke la Davido na waumini wa dini ya Kiislamu kwa kule nchini Nigeria, na hiyo yote imetokana na video ya msanii wake. So mambo yamekuwa mengi, lakini taarifa mpya ni kwamba Davido amepoteza followers kwenye ukurasa wake wa Instagram 30,000 wakati hilo sekeseke likiwa linaendelea na nini, ndani ya siku kama tatu tu hivi Davido amepoteza zaidi ya wafuasi 30,000 katika ukurasa wake wa Instagram. Yaani ndani ya siku 3 tu ndo ujue umma ulivyo na nguvu. Baada ya video ya hivi majuzi tu ya muziki ya msanii wake, kama nilivyokuambia, msanii wake kutoka lebo yake ya Davido Music Worldwide, Logoso, anaitwa Logos Olori, sijui something like that. So ni mbaya sana, lakini pia nafikiri inamtafuna Davido taratibu, na kama asipochukua hatua inaweza ikawa mbaya zaidi hapo. Hivyo pengine labda aombe msamaha, sijui mambo yamekaaje, lakini unaona kuna watu wanachoma picha zake mtandaoni, I mean mitaani huko, video zinasambaa mtandaoni. Lakini pia Davido ni ambassador wa kampuni mbalimbali, so naogopa isije wakasitisha mkataba naye kwa sababu ya hichi kinachoendelea, kwa sababu si mara ya kwanza kumwona msanii kuingia kwenye kashifa fulani alafu ubalozi ukashuka kwa upande wake. So hii inaweza ikawa ni mbaya sana kwake kama asipochukua hatua mapema. Though kuna huyu mtaalamu wa fasihi Profesa Wole Soyinka, anaitwa hivyo. Yeye amesema kuwa Davido hana kosa lolote kwa Waislamu mpaka kuomba msamaha kisa video ya mziki yenye utata ya msanii wake Logos Olori. So anasema hana haja. Licha ya kuifuta video hiyo YouTube, lakini baadhi ya Waislamu bado wanadai kuwa Davido inabidi awaombe radhi. Akisimama kumtetea Davido, huyu profesa anasema hatakiwi, hajakosea chochote. So mambo ni mengi, lakini ndio hivyo sasa hivi as we talking, Davido amepoteza wafuasi zaidi ya 30,000 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nini kitafuata? I don't know. Endelea kukaa karibu na sisi, tutajuzana hapa hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Bye bye.